Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi koma, tubia wewe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al mushrikun. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa wahabna li Dawuda Sulaymana ni'mal abdu innahu awwab. Idh urida alayhi bil ashiyyi as-safinatu al-jiyad faqala inni ahbabtu hubba al-khayri an dhikri rabbi hatta tawarat bil hijab rudduha alayya fatafiqa mashan bisuqi wal a'naq. Tunaondokea leo katika aya ya 30 kwenye sura Sad, baada ya kumaliza kisa cha pili katika visa vya mitume. Leo tunaanza kisa cha tatu. Tunaanza kisa cha tatu katika mitume ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesimuliwa, apate kujiliwaza na kufahamu kwamba majukumu aliyopewa sio rahisi, na si sababu ya heshima na utukufu aliopewa kwamba na yeye asipewe mitihani, itamfika mitihani. Katika hii ya 30 Allah anasema wa wahabna li Dauda Suleiman, tulimtunukia Daudi mtoto anaitwa Suleiman. Wahabna inatokana neno hiba. Hiba ni tunuku. Allah anajiita katika majina yake Al-Wahhab, hutoa bure, free of charge, akampa kiumbe wake wala hamtozi kodi. Na sote tumetunukiwa vitu mbalimbali, tunatakiwa angalau tushukuru tu, tunashindwa kumshukuru Allah kwa neema zake. Kwa hapa anasema wahabna li Dauda Suleiman. Shuru'un fi bayani qissati Suleiman ibn Daud. Hapa ni mwanzo wa simulizi ya Nabii Suleiman ambaye ni mtoto wa Nabii Daud tuliyemaliza habari zake. Alayhi masalamu, amani ya Allah iwaendee wote wawili, mtu na mwanawe au mtu na baba yake. Maana yake Allah anamaanisha razaqna abdana Dauda bilwaladi salih, tulimruzuku kwa kumtunukia mja wetu Daud mtoto mwema, almusamma Sulaimanu, anaitwa Sulaimani mtoto wa Daud. Wa atainahu nubuwata, na mtoto huyu naye tumempa utume kama alivyokuwa baba yake. Qala almufassirun, wanasema wanawachuoni wa tafsiri, almuradu bilhibati, muradi wa Allah kutumia hilo neno hiba, tumemtunukia, wahabna lidauda, makusudio yake hapa hibatun nubuwati, Daudi kafanya vizuri, tukamtunukia na mwanawe mmoja neema hiyo ambayo yeye tulimtunukia, kapewa hiba ya unabii, Kama qala taala, kama alivyosema Allah mtukufu kwenye aya nyingine, wawaritha Sulaimanu Dauda, Suleimani alimrithi Daud, kwenye Suratu Namli aya ya 16. Wawaritha Sulaimanu Dauda, Suleimani ambaye ni mtoto karithi kwa baba yake Daudi. Lakini urithi huu sio urithi wa mali, kwa sababu Daudi hakuwa na mtoto mmoja tu. Daudi alikuwa ana wake 100, kazaa watoto wengi. Mmoja katika watoto wake ndo karithi hii hadhi ya baba yake. Mali watagawana, watarithi wengi, lakini hivi vitu vingine hawamiliki watu wengi. Rais huwa mmoja tu na mtume huwa mmoja tu. Kwa hiyo alichorithi Suleimani kwa baba yake ambacho ni mahsus, hawakurithi watoto wote wa Daudi, karithi utume na karithi ufalme. Maana ufalme na mfalme anakuwa ni mmoja tu. Karithi ufalme na utume. Wa ila kama hatutoitafsiri hivyo kuwa karithi ufalme na utume, faqad kana lahu auladun kathirun, Daudi alikuwa na watoto wengi ghairuhu, zaidi ya Suleiman. Kwa hiyo urithi ambao kapata Suleiman ni wa hivi vitu viwili, utume na ufalme. Ni'mal abdu, Allah anamsifia Suleimani alikuwa ni mja mwema katika watoto wa Daudi, huyu alikuwa ndo mzuri kanyoka. Innahu awwab, alikuwa ni mwepesi wa kurejea kwa Mola wake, kafahamu wadhifa wake kuwa yeye ni makhluq, kamjua khaliq wake, na alikuwa ni mnyenyekevu, anarudi kwa Allah kwa kila hali. Ni'mal abdu Suleiman, Suleimani ni mja mwema sana. Fa innahu kana kathira rujui ila Allahi bitawbati wal inaba, tabia yake katika maisha aliyoishi alikuwa ni mwenye kurejea kwa Allah mara kwa mara kwa kutubia na kunyenyekea kwa Mola wake. Idh urida alayhi bil ashiyi, haya katika maisha yake, katika kumbukumbu za maisha yake Suleiman, urida alayhi bil ashiyi safinatu ljiyadi, siku moja alikaguzwa wakati wa jioni farasi wazuri. Wamesifiwa kwa sifa mbili farasi hawa, as-safinatu aljiyad. Yani anaambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, udhkur, kumbusha katika kitabu chako hiki, hina urida ala Sulaimana ashiyata yaumin min alayami, alipokaguzwa Suleimani jioni ya siku moja miongoni mwa masiku, baada al-asri, baada ya wakati wa al-asri, kakaguzwa alkhiyala, farasi. Hawa ni katika mali alizokuwa anatumia baba yake, farasi wa kabila, sio farasi wa kawaida tu, ni farasi wa kabila. Alwaqifatu ala tarfi alhafir, farasi hawa wanajulikana, thamani yake ni kubwa, ghali wakiuzwa, kwa sababu pia na matumizi yake ni maalum. Farasi hawa kwanza wakisimama wanajulikana, husimama kwa miguu mitatu sawasawa, na mguu mmoja wakawa wameutegesha tu ile kwato, pozi wameweka, yani kama wako redi tayari kwa lolote lile watakaloamrishwa. Halafu sifa ya pili ya kuitwa jihad, sariatul jari, wanakimbia mno. Hawa wanakuwa wanapewa mafunzo ya kijeshi na wanatumika sana kivita. Wazuri, wametononoka, mwendo wake usipime.
Yani wewe ukikaa juu ya mgongo na kama ni mwerevu wa kumtumia, unajua kumcommand, anafanya maajabu sana farasi yao. Kwa hiyo baada ya kurithi ufalme, kakaguzwa baadhi ya vitu ambavyo baba yake alikuwa anatumia. Baba yake ni mpiganaji na yeye mwenyewe mtoto ni mpiganaji. Baba alikuwa ni mfalme, ana ufalme mkubwa, na mtoto akarithi ufalme kwa baba yake. Baba yake alikuwa ni mtume na mtoto akapata utume pia. Qala Razi, Imam Fakhru Razi anasema usifat tilka alkhiyal biwasifaini, farasi hawa humu kwenye aya wamesifiwa kwa sifa mbili. Al-awwalu, sifa ya kwanza, sufunun, wameitwa safinat, as-sufun. Sufunun wa huwa sifatun dalatun ala fadilati alfarasi, jina hili linaashiria thamani ya hao farasi. Si farasi wapata sote, ni farasi maalum to wameitwa kwa jina hilo safinat. Wathani, na sifa ya pili, aljiyad, wamesifiwa kwa sifa ya kwamba ni jiyad. Wa hiya shiddatul jari, sifa hii maana yake farasi huyu anakimbia, anakimbia si kawaida, na anatembea masafa marefu. Walmuradu, na makusudio haswa, wasfuha bilfadilati walkamali fi hali alwaqfi walharaka. Uwasilishaji ulioko hapa unamtaka msimliwaji afahamu hawa ni farasi waliokamilika, wakitulia utawapenda na wakiwa kazini unawapenda. Ukiwakuta tu wamesimama, wewe mwenyewe unawapenda, wako vizuri, na wakiwa wanatumika utawapenda vile vile. Ndo maana Allah akazitaja hizo sifa mbili za hao farasi. Fa idha waqafat kanat sakinatun mutmainna, farasi huyu ukimkuta kasimama unamuona ni mtulivu, katulia kabisa. Fi mawqifiha au mawaqifiha, katika nafasi zao walipopumzika. Wa idha jarat, lakini wakikimbia, kanat siraan fi jariha, wanakimbia mwendo wa kasi mno au farasi. Kwa hiyo kashika madaraka Suleiman, na akawa anaonyeshwa baadhi ya vitu ambavyo baba yake alikuwa anatumia kwenye mamlaka yake. Faqala, jinsi alivyokuwa kavutiwa Suleiman na wale farasi, yani wako, lakini kama akaona kitu kipya vile, akili yake yote ikatekwa na uzuri wa wale farasi, akawa anawakagua anawaangalia. Lakini kilichotokea kwa kushangaa farasi, faqala, hatimaye akaja akasema Suleiman, inni ahbabtu hubba alkhairi an dhikri rabbi, nimewapenda hawa wanyama, nimependa mapenzi ya kheri, lakini mapenzi ya kupenda vitu yamenighafilisha na kumkumbuka Mola wangu aliyemiliki vitu. Yani inatokezea hata sisi ukawa kwenye occasion ya kitu ambacho kimeteka akili yako, hata adhana zinasomwa usikii mpaka muda wa swala unatoka, uko kwenye jambo limeshughulisha akili yako. Kwa hiyo na Suleimani naye katika wakati huo inasemekana hakuwahi kusali swala ya alasiri, akaonyeshwa hao farasi. Basi katumia muda mwingi kushughulika na farasi hawa, anawakagua mpaka muda wa sala umetoka, kasahau kama kuna wakati wa sala. Kwa hiyo ndo akasema hivi, faqala, akasema inni ahbabtu hubba alkhairi. Na khairi mara nyingine hutumika kwenye Qur'ani kuwa ni mali. Hata sisi tunaambiwa tunapenda khairi sana, sio?
Wa innahu lihubbil khairi la shadid, binadamu anapenda kheri sana, anapenda awe na cheo, mamali, mashamba, ardhi, nini, assets zake. Mapenzi kwenye vitu hivyo yameteka nyoyo zetu. Kwa hiyo na yeye kapenda kheri katika kheri za dunia, mapenzi yake kwenye hiyo kheri yakamugharimu kwa kupitwa na wakati wa kutekeleza wajibu muhimu kwa Mola wake. Ahbabtu hubba alkhairi, nimependa mapenzi ya kheri, an dhikri rabbi, yamenitoa katika suala zima la kumkumbuka Mola wangu. Athartu hubba alkhaili, nimevutiwa na mapenzi ya farasi, nimewapenda. Hata shaghalatni an dhikri llahi, mpaka muda umepita, mapenzi ya kupenda viumbe, mapenzi ya kupenda vitu yamenishughulisha mpaka nikasahau kumkumbuka Mola wangu, kasahau kutekeleza faradhi. Akili ilikuwa imezama katika kuvutiwa, kuadmire vitu alivyoviona. Qala almufassirun, wamesema wanawachuoni wa tafsiri, uridat alayhi alafu min alkhayli tarakaha lahu abuhu, alikuwa anakaguzwa maelfu ya farasi, yani sio kama watano, watano angewakagua mara moja eti. Maelfu ya farasi wametolewa walikokuwa wanahifadhiwa huko, wanatunzwa, anakabidhiwa sasa nyenzo za kufanyia kazi. Hizi ndo mzee alikuwa anatumia. Uridat alaihi, alikaguzwa Suleiman, alafu min alkhaili, maelfu ya farasi. Wengine wasema walikuwa 10,000, wengine wasema walikuwa 20,000. Kakaguzwa farasi hao. Tarakaha lahu abuhu, kaachiwa na baba yake, si karithi. Sasa vitendea kazi ni hivyo, anakaguzwa na wahusika waliokuwa wanatunza hivyo vitu. Faujriyat baina yadaihi ashiyan, walipitishwa farasi hawa mbele ya Suleimani saa za jioni. Fatashaghala bihusniha, akashughulishwa sana na uzuri wa farasi hawa, wajariha, na jinsi wanavyotembea, wa mahabbatiha, na akawapenda kutoka moyoni, kawapenda. Lakini mapenzi ya kupenda alivyokuwa anaviona, an dhikri lahu khasin, kasahau kukumbuka kitu maksusi cha wakati ule. Hata ghabati shamsu, mpaka jua limezama. Haikupitikia kabisa katika akili kuna wajibu fulani, akili ilikuwa imetekwa na kitu fulani. Sasa mwingine anaweza akawa akili yake imetekwa na ngoma, anademka tu akasahau kama nina wajibu wa sala. Mwingine kashughulishwa na mazungumzo na mpenzi wake, akasahau kama kuna jukumu la ibada mpaka muda ukapita. Huyu kashughulishwa na kuangalia vitu vitendea kazi vya dola iliyokuwa chini ya baba yake, farasi wa vita wazuri, mpaka jua limetua. Hata tawarat bilhijab, yani hata ghabati shamsu, mpaka jua limezama. Yeye kashughulika na wanyama tu, na akili kwa hakika ilikuwa imetekwa na zoezi hilo. Wakhtafat anil anzari, jua lilipozama na wale farasi katika kupitishwa kwake, na yeye anawaangalia mpaka wakaingizwa kwenye eneo wanalokwenda kutunzwa, ikiwa jua limezama. Wote wamepitishwa farasi pale, na muda ukawa wa kufanya ibada yake umetoweka. Suleimani alichokifanya akaagiza, ruduha alayya, warejesheni tena, warejesheni. Wakarejeshwa. Qala Sulaimanu, kasema Suleimani, katoa agizo, rudduha, ruddu hadhihi alkhayli alayya, awa farasi wote warejesheni hapa. Wakarejeshwa. Fatafika mashan bisuqi wal a'naq, akawachinja wote. Farasi wanaliwa ni mboga.
Na Suleimani ni mtu mkarimu sana, alikuwa anapenda kutengeneza chakula akawapa masikini wakala. Haoni shida pahala imewakumba watu mpaka aitatue, kama alivyokuwa baba yake Nabii Daudi. Nabii Daudi naye alikuwa hivyo hivyo. Siku nyingine anafanya ziara ya kikazi, na zama hizo hakukuwa na kamera. Kwa hiyo anatawala nchi kubwa, lakini hata raia wake hawamjui wengine, kwa sababu hakukuwa na mambo ya picha, sio? Hamna television, hamna YouTube, hamna Instagram zama hizo. Kwa hiyo wanajua watu kiongozi wetu Daudi, lakini wakimuona hawamjui. Kwa hiyo Daudi alikuwa anafanya safari na hawa wanyama ndo alikuwa anatumia sometimes. Wakati mwingine hupanda farasi kama anaenda masafa ya mbali, wakati mwingine hupanda hata punda kama anaenda karibu, na alikuwa anajibadilisha badilisha kwa mujibu wa mazingira. Akienda kwa hala ambako kuna watu wa aina fulani anajimithilisha nao. Kwa hiyo akienda kwenye maeneo ya watu ambao choka mbaya, masikini, na yeye anakwenda kimasikini vile vile. Huwa anajifanyia mwenyewe ujasusi, kusikiliza kwa watu Daudi, watu wananisemaje, dhiki gani wanaipata kwenye utawala wangu, ili awatatulie. Alikuwa anafanya hivyo Daudi, mpaka siku moja Allah akampa mtihani Daudi kwa kufanya ziara zake hizo za kiukaguzi. Anakwenda sehemu ya mbali, akifika mahala akikuta watu wanashuka, kama wanalima anachukua jembe na yeye analima nao, huku anawauliza, jamani, habari za huku? Mimi ni mgeni maeneo haya. Naam, ni kweli hatukufahamu, lakini ni raia wa nchi hii. Wenzetu, mnauonaje ufalme wa Daudi? Mna matatizo gani huku kwenu? Basi mara nyingi alikuwa anasifiwa Daudi, wanamwambia mashallah, Daudi ni mtu mwema, mtu wa kheri, mtu mcha Mungu, kwa kweli anajali shida zetu. Huku kwetu hatuna dhiki, mambo yote yanaenda sawa. Basi akiondoka hapo kafarijika, anaenda zake kupumzika, kichwa kipana, sema watu hawanilalamiki, hawanililii. Ila siku moja akafanya ziara kama hiyo, akaenda mbali kwenye maeneo ya mipaka yake, akamkuta mtu mmoja tu analima, akashuka kama kawaida yake kwenye mnyama, akaenda akamsalimia kwa bashasha, akaulizana naye hali, alafu akaanza kumuuliza masuala yake ya kiudadisi. Wenzetu huku mambo yakoje? Mna dhiki gani? Mwisho suala la msingi anauliza, munauonaje ufalme wa Daudi? Mkulima huyo mmoja siku moja ndo akampa machungu ya moyo, akamwambia Daudi ni mtu mwema, mashallah, mcha Mungu, ni mtu wa kheri, nchi ina baraka, ina neema, anajali raia wake. Lakini Daudi ana ila moja tu. Angekuwa hana hiyo, la, angekuwa akakamilika idara zote. Na mtu anayependa kusifiwa, ukimtia dosari unamchoma moyoni. Daudi alipoambiwa ana ila moja tu, roho ikashtuka sana, hapa nimekuwa kisiki. Haya, nini ila ya Daudi? Yule mkulima akamwambia Daudi kasoro yake hafanyi kazi, anakula kwa kupitia jasho la watu wengine, kajitengea mshahara yeye, anajipatia matumizi kwa nguvu za umma, mali ya umma. Lakini angependeza zaidi Daudi kama angelikuwa anakula riziki zake kwa jasho lake mwenyewe, kwa kazi ya mkono wake, hapa angekuwa akakamilika. Basi pale akamaliza maliza mazungumzo, akaondoka na huzuni. Alipofika nyumbani akajichimbia kwenye ile mihrabu yake ile, hakupumzika siku hiyo kucha, anaomba kwa Mola wake ampe amali itakayomzalishia pato la chumo la mkono wake mwenyewe. Ndio maana Allah akasema tukamlainishia chuma, wa alanna lahul hadid, tulimlainishia chuma.
Tukaambia katika ardhi kuna madini humu, chukua madini usarifu vitu vilivyo muhimu ili iwe biashara yako upate kazi ya mkono wako mwenyewe. Kwa hiyo Daudi ni mfalme, Daudi mtume, lakini pia ili ajipendekeze kwa Mola wake awe msafi, alikuwa anatenga na muda wa kujifanyia kazi apate riziki ya jasho lake. Kwa hiyo alikuwa ni muhunzi mzuri tu, anatengeneza dira hizo, nguo za vita, silaha mbalimbali zinazotokana na chuma na vitu vingine kama shaba anatumia. Kwa hiyo akawa katengeneza utajiri mkubwa kwa kazi aliyoifanya mwenyewe. Kaomba kazi Daudi kwa Mola wake baada ya kupewa ila. Tatizo la Daudi moja tu, lakini mambo mengine yote yuko sawa. Sasa na huyu mtoto naye alikuwa vile vile mkarimu, anajali sana kutatua shida za watu wanyonge, na ufalme wake ukawa na baraka sana. Kwa hiyo hapa aya inatuambia alipoathiriwa sana na uzuri wa farasi na mpaka ukamsababishia kupoteza faradhi moja katika faradhi muhimu za sala, kawaambia wale watu wake wafanyakazi, rudduha alayya, wale farasi warejesheni. Qala Sulaimanu, kasema Suleiman, ruddu hadhihi alkhiyala alayya, wale farasi nirejesheni hapa. Wakarejeshwa. Fatafika mashan bisuqi wal a'naq, akaanza kuwakata miguu na shingo. Yani hana wakati tena wa kumkamata mmoja mmoja, mzuieni na hivi. Akimpiga miguu ya mbele anaanguka, anamaliza na shingo, anamwendea na mwingine, piga panga wote, kawachinja ili wawe kiteweo. Na wengine kaagiza watendaji wengine wote wachinjwe, wakachinjwa wale farasi. Fasharaa yadhbahuha wa yaqta'u arjulaha taqarruban ila Allah, aliwachinja wale farasi kwa kuwakata miguu ili waanguke, alafu anamaliza na shingo, akawafanya sadaka kujikurubisha kwa Mola wake. Litakuna taaman lilfuqarai, ili nyama hii itayarishwe chakula kwa watu mafakiri wa nchi yake. Liannaha, kafanya sadaka hiyo kwa sababu wale farasi shaghalatu an dhikrillahi, walimshughulisha mpaka akasahau kumkumbuka Allah, kutekeleza faradhi ya wakati muayyan. Qala al-Hasan, mwanawachuoni Hasan al-Basri amesema, lamma ruddat alaihi, waliporejeshwa wale farasi, qala, alisema Suleiman, la wallahi, nakataa kwa jina la Allah, tushghilini an taati rabbi, wanyama nyinyi mmenishughulisha mpaka mkanitoa kwenye taa ya Mola wangu. Thumma amara biha, alafu akatoa agizo, fauqirat, wakachinjwa wote. Wakadhalika qala Suddi, na hivi ndivyo alivyosema mufassiri mwingine Suddi kwenye aya hii. Wa amma qawlu man qala, ama kauli za watu wengine waliosema kama nilivyosema kuhusiana na Daudi na Suleiman, kuna hadithi nyingi za uongo wamesingiziwa hawa watu. Kwa hiyo shekhe huyu naye kasema baada ya kutafsiri hivyo, kuna kauli walizosema wasemaji wengine, innaha shaghalatu an salati al-asri, farasi hawa wamemshughulisha mpaka akasahau kusali swala ya alasiri, hata ghabati shamsu, mpaka jua likazama. Anasema shekhe huyu, fadhaifun, hadithi hiyo ni dhaifu. Mtume anakuwa ni maasum na majukumu ya kiibada si aghlabu kumtoka kwa sababu ya upuuzi, lakini anasema liannahu la yatasawwaru min nabiyin. Tafsiri nyingine wanazotafsiri watu wakazihusisha na matendo ya mitume haziingii akilini kwa watu wenye hadhi ya unabii. Nabii haingii akilini an yatruka salata al-asri, aache sala ya alasiri, Min ajli ishtighalihi bidunya, kwa ajili ya kujishughulisha na dunia. Wanasu sarihun, maneno kwenye aya yako wazi. Aya imesema an dhikri rabbi, nimetumia muda mwingi nje ya kumkumbuka Mola wangu. An dhikri rabbi. Kwa hiyo hatuwezi kusifia baadhi ya sifa tukazifungamanisha na mitume kwa hadhi zao, kwa sababu mitume wanakuwa maasumin. Aya ifuatayo sema walaqad fatanna Sulaimana, kwa hakika tulimfanyia mtihani Suleiman. Mitume nao hufanyiwa mitihani na Allah, na Suleimani naye tulimpa mtihani. Wa alqaina ala kursiyihi jasadan thumma anab, tukaweka mwili kwenye kiti chake cha enzi, kwenye throne, kiti chake cha kiutawala, tukaweka mwili. Hadhihi isharatun ila ibtila'in akhar li Sulaimana ibtuliya bihi. Aya hii ni ishara ya kwamba kuna mtihani mwingine kwa Suleiman aliyotahiniwa nao. Thumma taba, alafu akatubu kwa Mola wake, wa anaba, na akarejea kikamilifu kama alivyosifiwa, innahu awwab. Taba wa anaba min tilka alhafwati wazallati, alitubu na kurejea kwa Mola wake kutokana na mtelezo uliomkuta au mughafiliko uliomkumba. Walaalla hadhihi alfitna, na huenda mtihani huu ma ruya fi sahihi an Abi Hurairata radhiyallahu anhu, huenda ikawa mtihani wenyewe ni ule uliosimuliwa katika hadithi kwenye Sahihi Bukhari, kwenye hadithi aliyosimulia Abi Huraira radhiyallahu anhu, inasema anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, hakika ya Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, qala Sulaimanu, Suleimani alisema siku moja, la atufanna al-lailata ala 70 imra'atan, usiku wa leo nataka niwaingilie wake zangu 70. Mwingine utashtuka sasa, wake 70? Ehe, baba yake alikuwa anaumia wake wa ndoa sio masuria 100. Sasa asema usiku wa leo nataka niwaingilie wake 70. Kullu wahidatin taati bifarisin yujahidu fi sabilillah, na kila nitakayemuingilia nataka azae mtoto wa kiume shujaa atakayeshiriki jihadi kupigania dini ya Allah. Kasema hivyo, walam yakul insha Allah, hakuyategemeza maneno yake kwenye mashiatillah. Kasema tu nitafanya hivi iwe hivi, kama yale mambo huyafanya kwa uwezo wake mwenyewe. Lakini kilichotokea, fatafa alaihinna, kweli kawaingilia wake zake 70. Falam tahmil illa mra'atun wahidatun, lakini katika kuingilia kwake hakuna aliyepata ujauzito isipokuwa mwanamke mmoja. Jaat bishiqi rajulin, na huyo mwanamke mmoja ambaye alipata ujauzito hakuzaa shujaa kama alivyotaka yeye, kazaa mlemavu. Na Mtume akasema, walladhi nafsi biyadihi, ninaapa kumuapa yule ambaye nafsi yangu kaimiliki mkononi mwake, lau qala insha Allah, kama katika maneno yake angelitamka neno insha Allah, la jahadu fi sabilillahi fursanan ajmaun, kweli angepata watoto hao waliotaka na wangekuwa mashujaa wakafanya na yeye shughuli za jihadi. Lakini kosa lake hakusema insha Allah, kama ambavyo ilitokea kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pia alipoulizwa kuhusu habari akasema kesho nitakujibuni, hakusema insha Allah. Kesho wale watu wakaja kusikiliza jawabu yao, jawabu hana, maana yalitegemea aletewe wahai, wahai haukushuka. Wale mahasimu zake wakaanza kutizamana, je, si tulisema muongo hajui hili? Kesho yake nyingine wakaja, hakuna jawabu.
Mpaka sasa watu wakaanza kumtangaza vibaya, kashindwa kujibu maswali yetu, kashindwa. Kosa lake na yeye akusema insha Allah. Na aya ziliposhuka akaambiwa wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika ghada. Unajua kosa lako, usijikatie tu maneno ukasema nitafanya kesho, nitakuja kesho, nitajibu kesho. Huna uhakika hata wa dakika 5 zijazo. Illa an yasha Allah. Lazima maneno yako uyategemeze na mashiatillah, utumie insha Allah. Akipenda Allah nitakuja, akipenda Allah nitafanya, akipenda Allah nita. Usijikatie tu kama una uhakika. Kwa hiyo na Mtume anasema kama angelisema Suleiman insha Allah, basi yale matamanio yake au hamu yake ingelikuwa kama alivyotaka. Qala Ibn Kathir, Ibn Kathir naye katika kutafsiri aya hii kasema, waqad awrada ba'd almufassirina atharan kathiratan, baadhi ya watu waliotafsiri Qur'ani wametia athari nyingi, maneno ya watu masahaba, an jama'atin min salafi, wametia athari ya watu wengi katika ile salafu, jili ya kwanza ya watu wema. Wa aktharuha, lakini maneno hayo mengi yake, au kulluha, au tuseme yote kabisa, mutalaqatun min israiliyat, ni maneno yaliyonukuliwa kutokana na hadithi za Kiisraeli. Ahadithul israiliyati ndizo ambazo zinasimulia visa vya mambo kama hayo, yanakuwa ni ya uongo, sio sahihi. Wa fi kathirin minha nakaratun shadidatun, hadithi nyingi zilizosimuliwa kuhusiana na matukio ya Daudi na Suleiman zinakuwa zina makosa yasiyokubalika kwa vigezo vya elimu ya hadithi. Wakhtara al-Imamu al-Fakhr, Imamu Fakhru Razi yeye amechagua anna al-fitnata al-madhkura, mtihani uliotajwa aliotahiniwa nao Suleimani, anna alfitnata almadhkurata fil ayati alkarima, mtihani uliotajwa kwenye aya hii tukufu, yuqsadu biha fitnatuhu fi jasadihi, unakusudiwa ni mtihani aliyopewa mwilini mwake. Bimaana Suleimani alitahiniwa naye kipindi fulani kwa maradhi, aliumwa. Haithu inna Sulaimana btuliya bimaradhin shadidin, kwa namna ambayo Suleimani naye alijaribiwa kwa maradhi makali. Nahillu minhu ba nahila minhu wa dhaufa, maradhi hayo yalimdhoofisha sana na yakamkondesha. Hata sara lishiddati almaradhi kaannahu jasadun mulqa ala kursiyi, kwa ukubwa wa maradhi yaliyomkumba, basi ilikuwa utaona tu huu ni mwili wa kiumbe umewekwa juu ya kiti, kadhofu mno. Qala alarabu, Waarabu huwa wanasema kwa kupitia lugha yao ya Kiarabu. Qala, kasema huyu bwana aliyesimulia Fakhru Razi, taqulu alarabu, Waarabu huwa wanasema fi dhaifi, wanapomsifia mtu anapokuwa kwenye hali ya udhaifu, wanasifia hivi, innahu lahmun ala wadhmin, au wanasema innahu jismun bila ruhin, huyu ni nyama tupu haina mifupa, au wanasema huu ni mwili mtupu hauna roho. Wanamaanisha yuko katika hali ya udhaifu mkubwa. Kwa hiyo Suleimani alitahiniwa naye kwa maradhi. Thumma anab, halafu akanyenyekea kwa Mola wake. Anab bimaana rajaa ila halati sihatihi. Neno inaba ni kurejea, inakuwa ni kurejea kwa Allah, lakini hapa shehe kaitafsiri anaba bimaana rajaa ila halihi ila siha, alirejea kwenye hali yake ya mwanzo, akawa ni mtu mwenye siha, lakini alijaribiwa kwa magonjwa, halafu akarejeshewa afya. Qala, baada ya kupata mtihani Suleimani akasema, rabbi ighfirli, Mola wangu nisamehe, wahabli mulkan, na naomba unipe ufalme, la yambaghi li ahadin min ba'di, naomba unipe ufalme ambao hataupata mwingine yoyote baada yangu. Baba yake nchi yake ilikuwa ni ndogo, ina mipaka maalum, lakini tunaambiwa katika historia ya ulimwengu waliofanikiwa kuutawala dunia nzima ni watu wanne, wawili makafiri na wawili ni Waislamu. Katika Waislamu waliotawala dunia nzima ni huyu Suleiman ibn Daud na Dhulqarnain. Hawa ndo walitawala dunia nzima, yaani hii ardhi yote ni nchi moja kwao. Yeye ndo mfalme anatawala kote. Na makafiri waliotawala dunia nzima walikuwa ni Namrud ibn Kanaani, yule aliyepambana na Nabii Ibrahim, na mtu mmoja anaitwa Bukhtanasar aliyewatilifu na Waisraeli. Hao ndo walitawala dunia nzima. Kwa hiyo Suleimani kabla hajapata mamlaka hiyo kubwa alipewa mtihani baada ya kurithi ile nchi aliyokuwa anatawala baba yake Daud. Baada ya mtihani akanyenyekea kwa Allah na akaomba, Rabbi habli mulka, Mola wangu naomba unipe ufalme ambao la yambaghi li ahadin min ba'di, hataupata mwingine yote baada yangu. Yani kajipendelea bwana. Nipe ufalme ambao hatopewa mtu mwingine yoyote baada yangu. Ighfir li ma sadara minni, naomba unisamehe yale mitelezo niliyokosea kosea kwako. Wa atini mulkan wasi'an, na unipe ufalme mkubwa, la yakunu li ahadin ghairi, ambao hatoupata mtu yoyote baada yangu. Liyakuna dalalatun ala nubuwati, ufalme utakaonipa uwe ni dalili ya kuonyesha mimi ni mtume wako. Naomba unikirimu kwa sababu wewe ndio mkarimu, unitunukie kwa sababu wewe ndio Wahhab unayetunukia. Nipe ufalme mkubwa. Innaka antal wahhab, yani wasi'ul fadli kathirul ata, wewe ni mwenye fadhila sana, unawafadhili viumbe wako na unatoa kiasi unachotaka bila ya mipaka. Kwa hiyo naomba unipe. Allah anasema akamjibu Suleimani dua yake alipoomba hivyo, fasakharna lahu riha, tukamsakhirishia upepo. Farasi wa kwenda masafa marefu kawa destroy, kawafanya chakula, akapewa kitu kikubwa kuliko farasi. Farasi ni wasaidizi wa safari za masafa marefu kwa muda mfupi, jinsi wanavyokimbia, lakini kapewa kitu cha usafiri bora zaidi kuliko farasi. Fasakharna lahu riha, tulimsakhirishia upepo. Upepo huu na uvuma huu. Fadhalalna arriha litaatihi, tulimdhalilishia upepo uende kama atakavyotaka yeye. Ijabatan lidawatihi, kwa kujibu dua yake. Kaomba na sisi tukajibu maombi yake. Tajri biamrihi, upepo unakwenda kwa amri yake kama anavyoutuma. Rukhaan haithu asa, uko mtiifu upepo unampeleka safari zake zote kiulaini popote anapotaka. Sasa hivi tunatengeneza mapipa, sio? Anaenda Hong Kong masaa kadhaa, ushafika Hong Kong. Sasa yeye alikuwa anauamrisha upepo, anaenda popote duniani anapotaka. Katika Suratu Saba imeelezewa kwamba anapelekwa na upepo, ghuduha shahrun wa rawahuha shahrun, safari anayoenda asubuhi na kurudi, watu wengine wanaweza wakaitumia wakaenda kwa mwezi mmoja mzima, yeye anaenda na kurudi, na kurudi kwake hivyo hivyo, safari ya mwezi mzima, mara moja anaenda na kurudi kwa upepo. Kwa hiyo upepo ulisakhirishwa kwa Suleiman, tajri biamrihi, ulikuwa unaenda kwa amri yake, anauagiza ufanye anavyotaka.
Rukhaan haithu asab, yani maana yake tasiru biamrihi, upepo unaenda kwa amri yake. Layinatan tayyibatan, unampeleka kiulaini tena taratibu kwa upole, lakini kwa spidi inayoridhisha kwa time anayotaka. Haithu qasada wa arada, upepo unampeleka popote anapokusudia au anapotaka kuenda, au utakipeleka anachotaka kipelekwe kama anavyouagiza. Hilo moja katika ufalme aliyotaka uwe mkubwa asipewe mwingine. Upepo ilikuwa ndo means of transportation kwake. Washayatina, tulimsakhirishia pia na mashetani. Mashetani majini wabaya wabaya wakorofi walitiishwa kwa Suleimani. Kulla bannain wa ghawas, alikuwa na wataalamu wa kijini wa kila field anawatumia. Allah kataja mbili, bannain ni wataalamu wa majengo, wataalamu wa majengo, akitaka nijenge hapa magorofa nini nini, majini wanamjengea. Waghawasin, na wengine ni wazamiaji, wanapiga mbizi huko baharini, wanakwenda kumtafutia mali wanamletea. Ndo maana alipokuja Bilqisi na vidhahabu dhahabu vyake akamwambia, atumiduna ni bimalin fama atani Allahu khairu mimma atakum bal antum bihadiyatikum tafrahun, mnakuja kunidodesha vimali hivyo ndo nini sasa? Mimi alivyonipa Allah Mola wangu ni bora kuliko hivyo alivyokupeni, lakini wenyewe ndo mmejituta, mnajifaharisha, mmeniletea mie mali. Rudi navyo, sina haja ya mali mimi, ninalolihitaji nimeshakuambieni, nataka musilimu. Kwa hiyo jamaa akapewa mali ampelekee Suleiman kumpima, anataka rushwa au mtume kweli. Alivyotimliwa Bilqisi mwenyewe aliipata, we jamaa hataki maskhara, atatuvuruga kweli huyu, kenda mwenyewe kasilimu. Kwa hiyo alikuwa na pawa Suleiman. Allah akampa ufalme mkubwa na akampa nyenzo za kuumiliki ufalme wake. Anawatumia hawa majini, wengine ni wataalamu wa kujenga, wengine wazamiaji baharini, na wengine wanafanya kazi mbalimbali. Sakharna lahu shayatina kadhalika, tumemsakhirishia Suleimani mashetani pia. Yamalu biamrihi, wanafanya kazi kwa amri yake. Minhum, miongoni mwa hao mashaitani, man yastakhdimuhu libinai labniya, alikuwa anawatumia wataalamu wa kijini kumjengea majengo mbalimbali. Alhaila, makubwa kwa zama hizo wanajenga majengo makubwa. Alajiba, ya kuvutia, yani architecture ya ajabu haionekani sehemu nyingine duniani. Suleimani anajengesha mijengo ya gharama. Wa minhum, na wengineo katika hao mashaitani, man yaghusu fil bihari, walikuweko wataalamu wa kuzamia, wazamiaji wanapiga mbizi kwenye bahari mbalimbali, listikhraji lu'lu'a wal marjan, kwa kumtolea vitu vya thamani kama lulu na marijani, vitu vinavyopatikana katika maji. Wa akharina, na kuna mashetani wengine waliosakhirishwa kwake Suleiman, muqarranina fil asbab, wengi walikuwa anawapiga pingu akawaweka kifungoni wale wanaoasi amri yake. Waman yazigh minhum an amrina nudhiqhu min adhabi sa'ir. Allah akasema kwenye suratu Saba, aliwatuma majini kwa kazi zake mbalimbali, wale wakorofi wanaogoma kutekeleza amri zetu wanazopewa na mtume wetu, alikuwa ana uwezo wa kuwafunga. Lakini wewe huwezi kuona magereza ambayo kawafunga majini. Suleimani ndo huyo. Wa akharina, kuna na mashetani wengine muqarranina fil asfad, walikuwa wanasota na pingu na makongwa, wako vifungoni wanaofanya ukorofi.
Yani maana yake wa akharina minashayatin, mbali na hao wanaotumika kufanya kazi za kujenga, kuzamia na nyinginezo, lakini kuna mashetani wengine, humul maradatu, hawa ni wale majeuri, waasi, wakorofi. Mauthuquna fil aghlali, walikuwa wanafungwa kwa kutumia makongwa. Marbutuna bilquyudi wasalasil, wanapigwa pingu na minyororo. Likufrihim watamarudihim an taati Suleiman, makosa yao ni kule kupinga maagizo wanayopewa na Suleiman. Wakimkorofisha anawapa adabu. Huo ndo ufalme alokuwa nao Suleiman. Hadha atauna, Allah akamwambia Suleiman, hadha atauna, hivi ndivyo tunavyotoa, huu ndio utoaji wetu. Tukiamua kutoa tunatoa kama hivi. Kwa hiyo tumekupa katika vipawa vyetu hivi, famnun au amsik bighairi hisab, tumia mwenyewe utakavyoona inafaa. Wa kumpa mpe, wa kumnyima mnyime, kwa mujibu wa utakavyoona inafaa. Tumekupa hivi vitu utumie kwenye ufalme wako. Wa qulna lahu, Allah anasema tulimwambia Suleiman, hadha atauna alwasi'i lak, huu ni utoaji wetu mpana mkunjufu kwako, tumekupa kama ulivyoomba na zaidi ya ulivyoomba, tumekupa hivyo vitu. Fati man shi'ta wamna man shi'ta, kwa hiyo katika neema ulizopewa mpe aneemeke na neema hizo utakayoona anafaa, na mnyime asineemeke na neema hizo utakayoona anastahiki kunyimwa, kama alivyoambiwa Dhulqarnain, ya Dhulqarnain imma an tuadhiba wa imma an tattakhidha fihim husna. Watu hao mbele yako makafiri, mimi niliyewaumba hawanielewi, na wewe nimekupa authority na power, ninakuidhinishia kwa watu hawa, imma an tuadhiba, ukitaka waadhibu, ruksa, wa imma an tattakhidha fihim husna, ukitaka watendee vyema. Na hili kwake lilikuwa ni jaribio, tumezungumza hapa juzi tu. Kwa hiyo Allah akikupa halafu akakwambia fanya upendavyo, bado itakuwa ni mtego. Upendavyo wewe huenda ukafanya, yeye ikawa umemuudhi, ni mtihani. Kwa hiyo kapewa neema na akapewa uhuru wa kunufaika nazo kama atakavyoona sawa. Bila shaka atakavyoona yeye sawa, iwe ni vile ambavyo na Mola wake aliyemneemesha ataridhika na huo usawa. La hisabu alaika fi dhalik, tumia neema hizi upendavyo. La hisabu alaika fi dhalik, utakuwa na lawama kwa maamuzi utakayoyafanya ya kwamba huyu nimempa na huyu nimemnyima. Ikiwa vipimo vitaenda sawa, umekuwa authorized kufanya hivyo. Liannaka, kwa sababu wewe mutlaqul yadi, mkono wako mrefu, yani ni mtu mkarimu. Suleimani ni mtu mkarimu. Fima wahaba Allahu laka min sultati wa min ni'mati, wewe ni mtu mkunjufu wa mkono, unapenda neema ulizonazo waneemeke nazo wengine, katika mambo yanayohusu mamlaka na kwenye neema nyingine za mali. Alikuwa mkarimu Suleiman na ni mtu rafiki kwa kila mtu, anapenda kuona wananeemeka watu kwa neema ambazo yeye anazo. Ukipata kiongozi kama huyu, dunia inakuwa ni nzuri kuliko kufa. Na Mtume wetu sallallahu alaihi wasallama amesema, idha kana umaraukum khiyarakum wa aghniyaukum sumahaakum wa amrukum shura bainakum fa dhahru al-ardi aula min batniha, itakapokuwa viongozi wenu ni wema kwenu, wanakupendeni, wanawajali, na matajiri wenu kwenye community zenu ni wakarimu kwenu, wanajua dhiki zenu, angalau zaka inatoka kwa wenye nacho, inashuka kwa wasiokuwa nacho.
Wa amrukum shura bainakum, na ikiwa mambo yenu yanafanyika kwa kushauriana, kama mtaishi hivi, fa dhahru al-ardi aula min batniha, mgongo wa ardhi utakuwa ni bora kuishi juu yake kuliko tumboni kwake. Yani maisha yatakuwa ni yenye kupendeza, mtu hatotamani mauti. Juu ya mgongo wa ardhi itakuwa ni bora kuliko tumboni kwa ardhi. Tumboni kwa ardhi ni marehemu ndo wanaingia huko. Kwa hiyo maisha yakienda, mkiwa na viongozi wazuri, matajiri wakawa ni watu wa kheri, na mambo yenu mnashauriana, maisha duniani yanakuwa mazuri kabla hamjaingia peponi. Lakini bikhilafi dhalik, kinyume na hivyo, idha kana umaraukum shirarakum, ikiwa viongozi wenu ni wabaya kwenu, ni watu wa shari, hajali watu, anajali yake mwenyewe tu na timu yake. Wa aghniyaukum, na matajiri wenu kwenye community, bukhalaakum, ni mabakhili, kheri walizonazo hazishuki kwa watu wengine. Wa amrukum ila nisaikum, na mambo yenu yakawa ni kwa wake zenu. Kila mtu yeye mamlaka yake yanaishia nyumbani kwake na mkewe. Yani jirani na jirani hawafahamiani, hawaulizani hali, kila mmoja na lake tu. Mukiishi hivi, fabatnul ardi aula min dhahriha, tumbo la ardhi linakuwa bora mtu kwenda kukaa huko tumboni kwa ardhi kuliko hapa mgongoni kwake. Yani dunia itakuwa chungu. Ndio maana watu wengine huchukua tanzi wakajiua, wengine wakanywa sumu, wengine wakafanya hivi. Ajabu tu, mwingine nasikia akajiua kwa sababu kakataliwa na mpenzi wake. Hii dunia yote hii wanawake waliomo, kakukataa huyu mmoja unajiua. Maana mambo hayako vizuri, hayana usimamizi, hakuna uongozi wenye manufaa kwa watu, matajiri wanajipendelea wenyewe, na mambo ya kijamii hayana masala ya usimamizi ule unaofaa, kwamba kuna hichi na hichi kinasimamia haya, yashuke manufaa kwa watu wa kawaida. Suleimani hakuwa hivyo, alikuwa na utajiri mkubwa, ufalme wake ni mpana, lakini pia alikuwa karibu na watu na anajali shida za watu. Hiyo ndo aya inavyotuambia. Wa inna lahu, Allah anasema, na hakika yake huyu Suleimani, indana la zulfa, mbele yetu ni mtu aliyekuwa na nafasi nzuri, cheo chake kikubwa hapa duniani, wa husna maab, na akhera kwenye marejeo yake anarudi vizuri. Duniani alikuwa yuko vizuri na akhera yuko vizuri, kama sisi tunavyofundishwa kusema rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Ewe Mola wetu, tupe mazuri ya duniani na utupe mazuri ya akhera na utukinge na adhabu ya moto. Kwa hiyo hawa viongozi wao wenyewe wanafahamu dunia vizuri, wanaifahamu akhera vizuri. Kwa hiyo walikuwa kuwepo kwao duniani ni manufaa kwa watu wote. Wakipewa hizi nafasi wanazitendea haki. Hawa ndio ambao wakifa mbingu na ardhi zinalia. Lakini kuna wengine kama alivyosifiwa Firauni, kaangamizwa vibaya na Allah asema fama bakat alaihim samau wal ard, fama bakat alaihim samau wal ard wama kanu munzarin. Mbingu hazikulia wala ardhi haikulia, na wala hakupewa muda. Kwamba mbinguni kuna viumbe wanawapenda sana viumbe waliopo ardhini, wale walio karibu na Allah kwa taa yao. Akiondoka mtu mwema wa kheri, basi hata viumbe wa mbinguni wanasikitika. Jibril kalia siku ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kutajwa mbingu sio mbingu zenyewe, ulimwengu wa mbinguni unawalilia watu waliopo ardhini. Na hapa ardhini nako anaondoka mtu muhimu ambaye ni tegemeo kwa watu, Kuondoka kwake msiba wake unakuwa wa wengi, watu wanahuzunika wa ardhini, ndo ardhi imelia hivyo. Kwa hiyo hawa ndo watu ambao Allah kawaweka kama ni sampuli kwetu ya kigezo cha kwamba Allah anao waja ambao wameperform vizuri maisha yao ya duniani, na kwa sababu ya good performance waliokuwa nayo akhera wana marejeo mazuri pia. Kuna hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, inna Allaha tabaraka wa taala idha ahabba abdan, Allah mtukufu anapompenda mja wake mmoja. Kuna mja kampenda duniani hapa, daa Jibril, Allah huwa anamwita Jibril. Jibril ni kiongozi wa malaika wote mbinguni, na yeye ndiye mkuu msimamizi wa shughuli za kiutawala kwenye ufalme wa Mungu. Kwa hiyo Jibril huitwa na Mola wake, halafu akamwambia, ya Jibril, ewe Jibril, inni uhibbu fulanan, na kuhabarisha kwamba mimi ninampenda fulani, fa ahibba, ninakuagiza na wewe mpende. Fayuhibbuhu Jibril, Jibril humpenda huyo mtu ambaye anapendwa na Allah. Thumma, kesha haiishii kupenda yeye tu, kwa sababu yeye ana wadhifa, ni kiongozi, anashusha chini kwenye anaowaongoza. Thumma yunadi fi ahli samai, halafu Jibril huwatangazia viumbe wa mbinguni wote, malaika, anatoa agizo kwa wadhifa wake kwa kuwaambia walio chini yake, inna Allaha yuhibbu fulanan, eleweni hakika ya Allah anampenda fulani, faahibuhu, kwa hiyo na nyinyi mnaagizwa mumpende. Fayuhibbunahu ahlu samaa, kwa hiyo huyo aliyependwa na Allah kapendwa na Jibril, na viumbe wa mbinguni wote wanampenda, kwa sababu huko wote wako pamoja na Allah. Anachokipenda Allah lazima wakipende. Thumma tudau almahabbatu fi ahli al-ardi, halafu yale mapenzi ya Allah na malaika wake yanashushwa hapa ardhini. Fayuhibbunahu ahli al-ardi jamia, wale watu wema walio upande wa Allah hapa ardhini automatically watampenda huyo mtu, walio upande wa Allah. Lakini maana wengine hiyo ndio itakuwa sababu ya chuki, vita. Ndo kama hao wamependwa, lakini maisha yao vita, wana maadui. Wakadhalika idha abghadha alabda, na hivyo hivyo Allah anapomchukia mja katika waja wake, huwa anamwambia Jibril, ya Jibril, inni ubghidhu fulanan, Jibril, unajua mimi fulani simpendi. Ye Allah mwenyewe ndo kaumba, lakini kuna viumbe wake wengine maadui, maadui zake. Kasema katika aya 4 ya Suratu Nahl, walaqad khalaqna al-insana min nutfatin, kwa hakika nimemuumba mwanadamu kwa manii tu, manii, tone dogo la manii, nimemuumba binadamu mpaka akawa mtu, kazaliwa mchanga, hana akili, hana maarifa, nikamkuza, nikamlea, nikamneemesha. Fa idha huwa khasimun mubin, tahamaki binadamu akishakuwa anavyokuwa, ananibadilikia, anakuwa mgomvi wangu wazi wazi. Mimi Mola wake nataka hivi, yeye ananigomea, tunagombana. Kwa hiyo inafikia wakati binadamu anachukiwa na Mola wake. Kwa hiyo Allah anapomchukia mja wake humwambia Jibril, ya Jibril, ewe Jibril, inni ubghidhu fulanan, mi fulani namchukia, simpendi. Faabghidhu, na kuagiza na wewe mchukie. Fayubghidhu Jibril, Jibril hapo hapo na yeye anamchenjia, anamchukia huyo mtu. Thumma, kesha, yunadi fi ahli samaa, Jibrili anatangaza kwa viumbe wa mbinguni, ulimwengu wa mbinguni, anasema inna Allaha yubghidhu fulanan, hakika Allah anamchukia fulani, faabghidhuhu, nyote mchukieni. Fayubghidunahu ahlu samaa, viumbe wa mbinguni huyo mtu watamchukia tu. Mbinguni kote unachukiwa, hupendezi. Thumma tudau albughdha au albughdhu, halafu ile bughdha, ile chuki inaletwa fi ahli al-ardi, kwa watu wa ardhini. Wale watu walio upande wa Allah hapa ardhini, Automatically watakuwa wanamchukia huyo mtu, kwa sababu Allah na malaika wake wanamchukia. Walio upande huo wa Allah na malaika wake watamchukia tu automatically. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo aya zinatufunza. Katika ardhi hii kuna mambo yanafanyika chini ya uangalizi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, akaneemesha anaotaka kuwaneemesha, akawapa mitihani, wakafaulu, wakafeli, dunia inaenda. Na kwa hayo tumeandaliwa siku ya malipo, kuja kupewa matokeo ya nini tulichokifanya hapa duniani. Wa inna lahu indana la zulfa wa husna maab, hakika ya Suleimani ana nafasi kubwa katika dunia hii na akhera atarejea vizuri kwa Mola wake. Inna lahu indana la makanatu rafia fi dunya, hakika ya Suleimani ana nafasi tukufu hapa duniani, tumemtukuza. Wa husna marji'i fil akhirah, na pia marejeo yake akhira ni mazuri, anarejea vizuri. Tunapaswa na sisi tutumie dakika zetu hapa vyema ili tupate ufaulu hapa duniani, na tukirejea turejee vizuri kwa Rahmani. Kwa leo inshallah tuishie aya hiyo. Aya inayofuata ni kisa kinamzungumza mtume mwingine au mitume wengine, ila narudia tena mara moja hapa ambapo leo tumesoma inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Wa wahabna li Dauda Sulaimana, tulimtunukia Daudi mtoto anaitwa Suleiman, mrithi wake huyu kwenye mamlaka na utume. Suleimani alikuwa ni'mal abdu, ni mja mwema alioje. Innahu awwab, alikuwa ni mwepesi wa kurejea kwa Mola wake, anatubia akijisikia kakosea, anaomba msamaha, ananyenyekea. Idh urida alayhi bilashi, alikaguzwa siku moja jioni, as-safinatul jiyad, farasi wazuri ambao wakimbiaji wenye uzoefu katika maidani ya vita. Kakaguzwa, kaonyeshwa farasi yao. Faqala, baada ya kuwakagua akasema, inni ahbabtu hubba alkhairi, nimependa mapenzi ya kupenda mali, an dhikri rabbi, yakanitoa na kumkumbuka Mola wangu. Sikuwa katika dhikra kwa muda mrefu, nimeshughulika na dunia tu. Hata tawarat bilhijabi, nimeshughulika na dunia mpaka jua limezama. Akasema kwa kutoa agizo, ruduha alayya, wale farasi warejesheni. Fatafika mashan bisuqi wal a'naq, akawachinja wote, wakafanywa mboga au kiteweo, ikapikiwa chakula, wakapewa maskini, sadaka hiyo. Wote ngamia wale nani farasi wazuri kawachinja, kwa sababu wamemfanyisha amuudhi Mola wake, afanye kosa, kapoteza kwa muda fulani kumdhikiri Mola wake. Faqala inni ahbabtu hubba alkhairi an dhikri rabbi, akasema nimependa mapenzi ya kupenda mali mpaka nikasahau kumkumbuka Mola wangu. Hata tawarat bilhijabi, mpaka jua limetua. Rudduha alayya, warejesheni wale farasi. Fatafika mashan bisuqi wal a'naq, akawachinja. Walaqad fatanna Sulaimana, kwa hakika tulimpa mtihani Sulaiman. Wa alqaina ala kursiyihi jasadan thumma anab, akawa katika hali duni mbaya, halafu akaelekea kwa Mola wake akapata shifa ya matatizo yake, na Allah akamrejesha kwenye siha yake. Qala, akasema rabbi ighfirli, Mola wangu nisamehe, wahabli mulka, na naomba unitunukie ufalme ambao la yambaghi li ahadin min ba'di, hatopewa tena ufalme kama huo baada yangu mtu mwingine. Innaka antal wahhab, hakika we Mola wangu ni mwenye kutunukia waja wako, nitunukie na mimi naomba. Fasakharna lahu riha, basi tulimsakhirishia upepo. Tajri bi amrihi, upepo ulikuwa unaenda kwa amri yake, anauagiza na unatekeleza maagizo. Rukhaan haithu asab, tena anaenda kwa usalama, kwa utulivu, popote ambapo anataka upepo umtumikie. Washayatina, tulimsakhirishia na mashaitani, bimaana majini yao. Kulla bannain wa ghawasi, tulimpa majini wataalamu wa fani mbalimbali kama wajenzi wa majengo na wazamiaji wa kwenda kutafuta mali za baharini. Wa akharina, na kuna majini wengine mukharranina fil asfad, alikuwa anawaadhibu kwa kuwafunga, pigwa pingu na minyororo. Hadha atauna. Alafu Allah baada ya kumneemesha hivyo akamwambia, huu ndio utoaji wetu, tukiamua kutoa tunatoa bila ya mipaka. Kwa hiyo tumekupa tulichokupa, famnun au amsik bighairi hisab, toa au zuia upendavyo, tumia hizi neema kama utakavyoona sawa. Kwa leo tunaweka aya ya 39 hapo, aya ya 40 kabisa. Wa inna lahu indana la zulfa wa husna maab, aya ya 40. Hakika ya Suleimani mbele yetu hapa duniani ana nafasi nzuri na akhira ana marejeo mema. Wallahu a'lamu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shekhe, nilikuwa nataka kitu kimoja, wape tanbihi kuhusu ukaji katika darasa, maanake wana wanakunyosha mguu wakiwote kule mezani ajio.
Mitambo leo. Salamu alaikum. Kuna show. Sijui mimi nawashua wapi bwana. Sasa ya koroga kweli. Haya. Eh? Sauti inafika hamna shida. Ndugu zangu, naam. Haya. Mwenye maswali, lakini hapa naona Sheikh ashapewa maswali.
Yapo.
Acha tu. Kuna maswali hapa. Anasema Sheikh, naomba kuuliza. Allah anasema kila kitu kitaangamia isipokuwa yeye. Je, pepo na moto na arshi navyo vitaangamia?
Naam, vitaangamia. Wewe umeambiwa kullu man alaiha fanin wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Na kuna aya nyingine inasema yauma nubaddalu al-ard, yauma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was samawat. Maana aya nyingine pia inasema kama badana awwala khalqin nu'iduhu, hivi tunavyoviona alivyoviumba kwa mujarradi wa kuwa ni viumbe, kila kimoja kina umri wake. Ukimaliza umri wake, hivi vyote ana destroy, na itafanyika hiyo universal destruction kabla ya hicho kiama cha sisi kuja, vyote ataharibu.
Halafu ana install, anavirestore, anavirejesha upya, kwa sababu hivi viko kwenye temporary terms, vitaondoka. Akivirejesha ndo vitakuwa viko kwenye hali ya kudumu milele. Kwa hiyo anairejesha hali kama vile alivyokuwa yuko kabla hajafanya chochote, halafu ndo atavileta hivi vyote vinavyotakiwa kwa sura na namna ya kwamba vitakuwa ni vya kudumu milele. Hata sie wenyewe sasa hivi unazaliwa mchanga, unakuja kijana unapendeza, alafu unachakaa kama mimi nilivyochakaa hapa, si mnaniona? Meno yanang'oka, ndevu nyeupe, nitakuja nitapinda mgongo, kichekesho inakuwa wakati ulikuwa unavutia. Sasa na vyote vilivyoumbwa vina umri wake, ukifikia mwisho anavidestroy. Lakini wapi anavipeleka yeye ndo anajua, kwani kabla hajavileta vilikuwa wapi? Yeye ndo anajua. Akiharibu hii ardhi, sie tunaenda wapi? Yeye ndo anajua. Kwani wewe ukifa hiyo roho inapelekwa wapi? Yeye ndo anajua. Kwa hiyo mambo mengine kwenye ufahamu wetu yana mpaka. Ukitaka kuenda beyond utakosea, kama alivyoulizwa Abubakar Siddiq. Abubakar kaitwa Siddiq kwa sababu ya kila anachosema Mtume hana kigugumizi, hahoji mara mbili, anaamini tu. Mpaka wenzio wakamuuliza, ya Siddiqu bima arafta rabbak, kwani wewe Abubakar Siddiq Mola wako unamfahamu fahamu vipi? Manake inaonekana ufahamu wako na wetu kama tofauti, wewe unamuelewaje? Akajibu, ariftu rabbi bi rabbi, mimi ninamfahamu Mola wangu kwa kuwepo Mola wangu. Walaula rabbi ma ariftu rabbi, kama sikuwepo kwake nisingemjua, namjua kwa sababu yupo. Halafu akaendelea kusema alajzu anil idraki idrakun, kushindwa kwetu kumuona kwa macho yetu haya ndo kumuona kwenyewe, kwa sababu tunamuona kwa kupitia alivyovifanya. Hivi vilivyofanywa havijajifanya vyenyewe. Umefahamu vizuri? Alajzu anil idraki, kushindwa kwetu kumuona kwa macho yetu haya, idrakun, inatosha kuwa tunamuona kwa sababu anayoyafanya tunayaona, mpaka ndani ya miili yetu anayotufanyia tunayaona, kwamba hili nimefanyiwa, silimiliki mwenyewe. Walbahthu fi dhati llahi ishrakun, kufanya bahthi kutaka kujua dhati ya Allah, huko unaenda kwenye ushirikina. Sasa naambiwa kila kitu kina mwanzo. Sasa yeye mwanzo wake ulikuwa nini? Alianzaanza vipi? Wewe ukenda anga hizo unapotea, shekhe. Tosheka na hichi ambacho kiko kiasi ya haja. Hayo mambo mengine hata ukidadisi hayakusaidii kitu. Kasema anaharibu vyote, anaharibu, maana ni vyake mwenyewe, hakuna atakayemshtaki. Vyote vitatoweka, atabaki mwenyewe peke yake, alafu anavirejesha tena. Na sisi sote tutatoweka na tutapita kwenye misukosuko yote hiyo, alafu tunarejea tena kama tulivyo. Wengine sisi tunafahamu mpaka hapo, ujuzi wetu unaishia hapo. Zaidi ya hapo usiniulize, sijui. Jua jingine sheikh.
Kabisa. Maana na Mtume anasema hadithi ya Abi Huraira, yati shaitani ila ahadikum, anakuja sheitani kwa mmoja wenu, anamvaa, kisha anamwambia man khalaq kadha, man khalaq kadha, nani ameumba kichi, nani ameumba hichi, nani ameumba hichi? Jibu lako mwenyewe unajibu Allah, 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 Allah. Kisha uja man khalaq Allah, na Allah kamuumba. Sasa hapo, yani ukiona nafsi inaanza kujiuliza kitu ambacho memori yako ndogo, hebu epuka. Kwa nini? Unaweza ukaenda katika mambo tofauti. Kuna maswali kama haya mazuri yanajenga, lakini nasaha yangu tuulize maswali ambayo yanaweza kutupa faida ambayo sisi tukaibabikisha tukayafanyia kazi. Nataka niwaambie kuna makundi yaliingia kwenye mpaka yakatoka katika Uislamu kwa sababu tu ya fikra ziliingia katika vichwa vyao, yakaenda mpaka kuja kupotea, miongoni Mu'tazila na kadhalika. Hapa si mahala pake. Anasema pia nauliza, sisi Waislamu tunaoishi katika nchi isiyokuwa ya Kiislamu, Huyu anauliza sio hapa, maana hizi nchi wakianza kuzihukumia, tuna dhima yoyote kwa Allah? Na kama tuna dhima tuhamie nchi gani?
Katika ardhi hii sasa hivi haipo nchi ambayo inaongozwa Kiislamu 100%, lakini nchi zote duniani wamo Waislamu. Sasa na wewe kama ni Muislamu ni kufuata tu manahiji ya Kiislamu kadiri ya uwezo wako, lakini ni sunna au ni wajibu kwa kila Muislamu kuihadithia nafsi yake kwamba nataka nichangie chochote katika kufikia katika kuwa na mamlaka ya kujiendesha wenyewe kama Waislamu. Lazima uihadithie nafsi yako na utoe mchango ulio ndani ya uwezo wako. Siku moja Waislamu tuishi kama Waislamu chini ya uongozi wa Kiislamu tuliyembahi, na tufanye mambo yetu kwa mujibu wa sheria za dini. Hiyo ndio iwe hadafu. Lakini tumeambiwa katika sura ya 3, nimesahau namba ya aya, la yattakhidhi almu'minuna alkafirina awliyaa min duni almu'minin waman yaf'al dhalika falaysa min Allahi fi shay illa an tattaqu minhum tuqa wa yuhadhdhirukum Allahu nafsa wa ila Allahi almasir. Sasa hapa illa an tattaqu minhum tuqa, ndo tupo sisi. Ukiyakanyaga hapa utapotea kusikojulikana, umefahamu? Au utakaa jela kwa muda mrefu usiojulikana bila ya kupitia mahakamani, kwa sababu na huyu naye mwenye nguvu yake hatoruhusu na hatokubali kutoa fursa Uislamu upindue alichonacho ukae juu. Huyo mtume hakuishi kwa amani, maisha yake yote vita. Sasa sisi hatujawa na uwezo wa kupigana vita, tunapigana vita ya nafsi zetu, kujiweka katika taa kwa kadiri ya haja. Fattaqullaha mastata'tum wasma'u wa ati'u wa anfiqu khairan li anfusikum ila akhir al-aya. Kila mmoja amche Mungu kwa kiasi cha uwezo wake mahala alipo. Akitaka Mungu atupeleke kwenye pawa, mwenyewe ana uwezo wa kufanya hivyo. Anao waja wake katika ardhi hii, anawatumia anavyotaka, kama alivyowatumia wa zamani wakafaulu, na sasa anaweza akawatumia waja wake wakatufikisha kwenye ufaulu. Lakini tusichokonoe mambo. Lakini nina uzoefu masuala kama haya wanayauliza wale wenyewe wenye hayo mamlaka, wanatafuta mihemko ya watu, kwa sababu jela nimekutana nao watu walioingia mitegoni kama hivi. Mwambia ndugu zetu wanadhalilika Somalia, mtu kakaa baada ya Ijumaa anatoa hamasa, jamani tukajiunge na wenzetu jihadi, nani na nani uko tayari? Watu wenye mihemko wakanyosha mikono, jamaa kawaandika majina. Cha ajabu anazungumza maneno ya hamasa, imamu yupo kanyamaza kimya, hakuna yoyote aliyemwambia bwana kwa mawaidha hayo kaa kitako. Baada ya wiki wale wote walioandikwa majina nimekutana nao hapo. Wapi wanaita sipatani. Haya mwenzangu, makule huwa tunachukua na maelezo. Mwenzangu wewe limekufika lipi? Ah, sisi alikuja ustazi akatoa mawaidha. Hasa masuala mengine huwa naogopa kujibu, na huwa sipendi hasa niulizwe masala kama haya. Wewe acha dauri iende yenyewe kama Allah alivyotaka, na wewe kama muumini fanya juhudi ya yale yaliyo ndani ya uwezo wako. Ukizungumza hapa habari ya kujitawala na nini, utapata majina mabaya, utaitwa gaidi, haini, nani nani. Sasa usiwaponze watu, ili kaa nalo mwenyewe tu rohoni. Nimefahamika? Haya, inshallah.
Alhamdulillah. Sasa kama swali moja
Kuna mmoja akauliza kuhusu shamsi kama Zuhura hapo, umelitupa eh?
nimeona hii tena nikazungumza nikaona kombola jingine hilo. Nilikuwa nataka nifupishe kidogo maswali ya makaratasi ili kutoa fursa kwa ndugu zangu. Lakini Sheikh Yusuf katia nani kidogo tashdidi. Anasema ulitufahamisha katika majina ya sayari za nyota kwamba kwa kiasi ulizitaja kwa Kiingereza swali, Zina mahusiano hizi nyota tunazoelezwa, yaani Zuhra, Shamsi, Marihi, Ataridi, Qamar, Zohar, Mushtara na zinginezo.
Naam.
Na kama sio hizi ni nini? Ndio hilo, sio hilo swali au ulikuja? Aha. Sasa ungeuliza hivi hapana faida yote. Pia.
Nilitaja hizo sayari kwa Kiingereza kwa sababu najua majority hapa tumeenda shule.
Assalamu alaikum.
Na hivi vitu vya sasa duniani wenyewe wamevimiliki, wazungu ndo wanaofanya naming, wameviita majina. Lakini yanayo majina yake, zinazo majina yake kwa Kiarabu, ila kwa Kiswahili siyajui. Mmenifahamu vizuri? Sasa hizi Shamsi, Qamar, Zuhra, Utarid na nyinginezo sifahamu kama zinawiana na hizi, lakini inawezekana pengine ndo hizo hizo, labda tu zimebadilika badilika majina. Kwa hiyo tuseme tu kwa ufupi, hilo silijui. Nimesema kwa vile nilivyojua, elimu yangu imeishia pale. Salamu alaikum. Haya, jengine.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Sheikh, mimi nilikuwa nauliza kuhusu kikao cha darsa.
Naam.
Kuna nidhamu yake ya kukaa katika darsa au ni mtu anaweza kukaa mbele akamnyoshea tu nani? Nazungumza hapo sio pale. Nasikia.
Nakusikia, nakusikia.
Ndio nilikuwa nauliza, yani kuna desturi ya kukaa kwenye darsa. Desturi ya darsa ipo au mtu anaweza kukaa mbele tu ukanyosha mguu ukamnyoshea nani?
Discipline ya kukaa kwenye darsa ipo. Sheikh anauliza kuna adabu ya kukaa darasani au mtu anakaa tu mwenyewe anavyojisikia? Adabu ya kukaa darasani ipo, lakini pia na sharia inazingatia dharura. Mwingine ana mguu goti halikunji, lazima unyooke. Hata akienda sijida mguu mmoja anaunyosha nyuma, anawauzi wanaosujudi nyuma yake. Akikaa kitako tahiyatu auzungushe aunyoshe mbele, wako kama hivyo wengine. Sasa dharura inazingatiwa. Lakini kwa wale ndugu zangu ambao vijana afya njema hawana dharura, kuna mikao mitatu tunaweza tukakaa humu darasani. Sio kunyosha miguu mbele au kulala, haipendezi. Unaweza ukaa kikao cha iftirashi au tawarruk au tarabbu. Hivi ndo vikao vya kukaa darasani. Ukichoka mkao huu utabadilisha ukae mkao mwingine. Iftirash ni kama vile tunavyokaa kwenye kikao cha tahiyatu ya kwanza, ukaukalia mguu wako mmoja wa kushoto. Tawarruk ni kama kile kikao tunachokaa tahiyatu ya pili, ukafyatua miguu yako ukakalia tako lako moja. Tarabbu ni kama ule mkao tunaokaa madrasa, ukakunja hivi miguu yako. Kwa hiyo ukichoka hivi unabadilisha, unakaa vingine, na utakuwa unatumia nafasi yako vizuri tu bila ya kuwabughudhi wengine. Wallahu a'lam.
Naam, mimi nadhani kwa leo inataishia hapa. Ni kweli, yani ukipita huko ukuta vijana bwana ndio kwanza wanapiga na usingizi baadhi yao. Umeona? Yaani taabani kweli kweli. Hasa watu watafuta pembe za nguzo hivi. Inshallah Allah akijalia kesho inshallah darasa yetu itaendelea. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik, walhamdulillah.